Leo asubuhi mumeona ndugu ya Fernandes Barasa vile amekuwa akitolewa mochari akaletwa mpaka kwa hii ploti hii iko hapa, hii green hii. Ameletwa mpaka kwa hii ploti hapa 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 hapa. Wapendwa ama watu wa Kakamega, tuache kuchezwa. Hauwezi ukachukua resources za County Government of Kakamega ukaziweka on your personal issues. Gavana Barasa, wewe sijui hii hekima unapata wapi, kwa sababu umechukua zaidi ya maaskari wa kaunti zaidi ya 300, wengine wanakimbia na wale magunsu wako, wengine wenye wanatoka hapa Ikera hapa. Umechukua wale watu wako na maaskari wa kaunti, mumejaza tu wanalinda mwili. Kwani Mumias ni Russia unaleta wanajeshi kama 200? Barasa, kitu cha kwanza sisi tunataka tukwambie kama vijana wa hapa Mumias, cha kwanza kabisa tunakataa hiyo ofa yako yenye ulipeana ya shilingi 150,000, hatutaki. 150,000 haziwezi zikajenga ukuta wa level 4. 150,000 haziwezi kushinda zile milioni 500 zenye ulikula za barabara ya Matawa. 150,000 haziwezi zikatengeneza drainage system ya Mumias Town. We are not ready for that money. Na mimi nataka nikwambie, utaonaje sasa tunataka utupe sisi 150,000 na hata ndugu yako mwenyewe nyumba ulikataa kumjengea. Nyumba yenye ndugu yako anaishi ndani ni nyumba ya aibu, na wewe ni governor, you are the president of the county. Hiyo kitu saa hii sasa unafanya ndugu yako unafanya ati matanga ya pesa mingi on your own personal interest. Sisi Barasa, sisi tunataka tukwambie, hatuwezi tukakubali kusumbuliwa akili na wewe. Hii Kakamega vile unaona iko na wanaume. Kakamega hii iko na wanaume. Juzi tumeona huyo mke wako huyo ameenda ati amestaki Mama Elsie na ndugu yetu hapa Gabriel Wesa. Tunataka tukwambie leo hii, hao watu wenye unajaribu kuuzia uoga, my friend, hauna lako hapo. Mahakama ya Kenya tunajua iko na uhuru, na mahakama ya Kenya tunajua inafuata sheria. Tuko na imani hata hiyo kesi yenye umepeleka huko haiendi mahali. Jambo la pili, kabla uende ustaki, wewe Mama Janet, kabla uende ustaki Mama Alice, kumbuka pia yeye ako na kesi yenye alikushtaki wewe, bado hamjamaliza. So kama unataka yako iishe, pia nenda mkamalize ile ya kwanza yenye mama pia alikushtaki, ili mumalize hiyo ndio mumalize yako. Jambo la mwisho, Barasa, mimi leo nitaongea tu kwako. Kuna vijana unatuma hii town, wanatuchunguza sisi movement zetu. Nataka nikwambie, juzi umefanya hivi, umeona yale ambayo yamekupata. Juzi umefanya hivi, umeona yenye amekupata. Tena fanya, fanya tu, fanya tena. Sisi naye hatutachoka, tutakuwa tunajionea tu. Umeonako vile ndugu yake amepitishwa town kukiwa na mtu akiwa na haja? Hakuna mtu alikuwa na haja na hiyo, because all of us we know what happened. Na usianze kutudanganya sisi ukifikiria sisi ni watu wajinga.